Ni kwamba tume ya maadili na kukabiliana na masuala ya ufisadi hapa nchini EACC inaishtumu ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kuhujumu vita dhidi ya ufisadi kwa kuondoa kesi zilizowasilishwa kwake bila kuhusisha tume hiyo.
Tume hiyo ilikuwa imealikwa kuelezea masuala kadhaa ya matumizi ya pesa yaliyowasilishwa na mkaguzi mkuu wa matumizi ya pesa za serikali katika kaunti mbalimbali.
Tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi sasa inalaumu afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kuhujumu vita dhidi ya ufisadi. Walipofika mbele ya kamati ya bunge la Senate kuhusu uhasibu wa pesa za umma katika kaunti, mwenyekiti wa tume hiyo David Oginde na afisa mkuu mtendaji Abdi Mohamud walisema kesi 18 kuhusu kaunti mbalimbali zimeondolewa bila kushauriana na tume hiyo tangu mwaka 2013.
Do you have a team from the EACC and it's a written team that is supposed to look at the quality of the case?
But we have no control because the Constitution has given those powers to the DPP. He can do whatever he wants with a criminal case as long as the court agrees. And in many cases, even where the court doesn't agree with the DPP, if the prosecutor doesn't prosecute, what can the court do really?
Miongoni mwa kaunti zilizotajwa ni Isiolo, Makueni, Turkana, Embu na Kericho. Waliongeza kuwa pale ambapo kesi hizo zinatupiliwa mbali na pesa za umma kupotea, wanatumia njia mbadala za kupata pesa zilizopotea. Tume hiyo imetoa wito kwa bunge liingilie kati swala hilo.
So if there's something that Parliament can do, and by Parliament I mean both the National Assembly and the Senate, to rectify that situation so that Kenyans would want to see the fight against corruption actually be a true fight against corruption.
Tilio Marco, Darubini.